Watanzania, na wachezaji waliochaguliwa ni miongoni mwa Watanzania, kwa sababu huwezi ukachukua Watanzania wote wakaja kucheza katika timu ya taifa, itakuwa ni vichekesho. Sasa mwalimu ambaye tumemwamini na mimi namwamini Etienne kwamba ni miongoni mwa makocha wenye sifa, vigezo na uwezo, tumsapoti, tumuunge mkono pale ambapo tunaona kama binadamu kateleza, na kweli kama kateleza tunaona hivyo, tumshauri. Ni binadamu, anashaurika. Lakini tukianza kushutumiana, kushambuliana, kufanya hivi, tutawavunja nguvu vijana, tutawavunja moyo mwalimu, na Watanzania wenye mapenzi mema nao tutaanza kurudi nyuma kwa vitu ambavyo havifai. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kitakupa mafanikio ni umoja. Sasa sisi tukishikamana, tukawa na umoja, tukawa wamoja, tukawa pamoja, nina imani kwanza mchezo wa leo hapa tuwashangilie vijana, amsha amsha kwa sana, matokeo chanya yatapatikana. Na baada ya hapo watakapokuwa wameondoka hiyo tarehe 14 kuelekea Cameroon kwa ajili ya fainali za CHAN, tuendelee kuwa pamoja nao, pamoja na kwamba wako mbali, lakini namna tu tutakavyokuwa tunawasiliana kwenye mitandao ya kijamii watakuwa wanaona kwamba Watanzania wanahitaji nini. Kwa wale watakaoweza kusafiri kuelekea Cameroon, waende huko kwa lengo la kuitia moyo, kuitia nguvu, kuwashangilia vijana. Twende huko tuonekane kweli sisi ni Watanzania na mpira upo. Twende na falsafa ile ya Barcelona ya Bongo, tuwapapase watu wa kule, tuwatingishe kidogo, alafu tukung'ute. Mambo yote yatakuwa mazuri na taifa letu linao vijana wenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Sasa wakaonekane katika mashindano makubwa makubwa, tena wakaonekane kwa mafanikio.
Unazungumziaje mji wako mpya na timu yako katika mzunguko wa pili? Umejipanga vipi?
Nimemaliza mzunguko wa kwanza tukiwa katika nafasi nzuri, japo sio nzuri sana kutokana na matarajio yetu yalivyokuwa. Tuko katika nafasi ya 4, na hii nafasi sisi hatukupenda tuwe hapo, na mwalimu aliangalia mapungufu yako wapi, na akatoa ushauri kwa uongozi, akahitaji kuongeza vijana wasiopungua 4 na akawapendekeza. Kwa kweli tumepambana, tumejitahidi mpaka sasa. Katika hao 4 aliowapendekeza, wawili wamekwisha tia saini na wawili hii leo tunakamilishana mazungumzo, kama Mungu atajalia, kwa sababu mazungumzo yanaenda vizuri, vijana hao pia watasaini mkataba kwa ajili ya kutumika katika kikosi chetu cha Ruvu Shooting. Kwa hiyo nina hakika tutakapoingia katika mzunguko wa pili, yale ambayo tulikuwa tunayafanya katika mzunguko wa kwanza yatakuwa maradufu. Sasa hebu tazama, maradufu, unadhani ni nini kitatokea kwa hao jamaa? Kwa hiyo lengo letu lile la kwamba ni ubingwa, tunataka liende kwa vitendo na litimie. Tukikosa kuwa mabingwa msimu huu, basi tu iwe ni Mungu hakupenda, lakini Watanzania washuhudie na wawe mashahidi kwamba Ruvu Shooting, Barcelona ya Bongo walistahili kupewa ubingwa wa soka Tanzania bara msimu huu 2021.
Asante sana.
Asante.
Asante.